Pole. Unalia leo hii, unalia kwenye serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na champion Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke, mwanamama, mwanamke analia? Never. Mashujaa wote duniani, wote mnaowajua ninyi, kila anayejipambanua yeye kama shujaa kwenye dunia hii ametoka kwenye tumbo la mwanamke. Umebebwa, umekaa kwenye giza miezi 9 tumboni, akaenda leba akakusukuma ukatoka, eti unakuja duniani unakuja kumliza mwanamke. Haijawahi kutokea na haitakaitokea kwenye historia ya nchi hii. Kwanza usilie. Mheshimiwa Rais, kama nilikunukuu vizuri, ulisema nendeni mkasimamie haki za watu katika ardhi, kwa sababu ardhi ndiyo utajiri wa nchi, ardhi ndiyo utajiri wa mtu, ardhi ndiyo kila kitu. Na waziri wa ardhi, nimekusikia mara kadhaa wewe na wizara yako na makatibu wakuu mkisema mnatafsiri maono ya daktari kwamba itakapofika 2030 kila kipande cha ardhi kiwe kimeweza kutambulika. Mheshimiwa Waziri, kipande cha mama huyu ukijui? Mheshimiwa Rais aliwahi kuongea, naibu spika, wewe nusu chuma nusu mtu. Nakumbuka uliongea Tanga. Mheshimiwa Rais, umefanya mambo mengi kwenye taifa hili. Kwenye sekta ya afya umetuheshimisha, vifaa tiba, wataalamu, miundombinu, elimu imetolewa. Kwenye maji umemtua mwanamama ndoo kichwani. Kwenye sekta ya nishati wewe ndio champion. Umetoa bilioni 8 na milioni 600 kwa ajili ya ruzuku watu watumie nishati safi. Umetoa pembejeo kwenye kilimo, lakini mzigo bado tunakutwisha. Tunataka wanawake wasilie. Kikao hiki kilichokaa leo kupitia serikali yako ya awamu ya sita ndiyo kikao cha mwisho cha mila.
Mama.
Hiki kiende kuwa ndio kikao cha mwisho, kwa sababu umesema wanawake na wanaume wote kwenye kupata na kumiliki hati ya ardhi viende kuwa sawa.
Mama. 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 Si ndio?
Ulisema hutaki kumuona mwanamke analia,
Kweli.
hatalia tena.
Kweli mama.
Mwanamke hatolia tena. Naomba mseme hatolia tena.
Hatolia tena.
Mbele ya Daktari Samia Suluhu, mwanamke hatolia tena.
Hatolia tena.
Leo tunapokwenda kushuhudia historia kubwa, daktari unakwenda kuiandika. Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 1995 toleo la mwaka 2023 inakwenda kufanya mapinduzi makubwa. Toka historia ya nchi hii, toka ukoloni, hatujawahi kuona mapinduzi makubwa kama ambayo anayafanya daktari leo. Ardhi ndiyo msingi wa maendeleo endelevu na ustawi katika nchi yetu. Shangilia mwanamke, hamna kulia. Futa machozi wewe. Futa machozi, hakuna kulia.
Weka bendera juu. Hakuna kulia.
Sera ya ardhi ni msingi wa ustawi na maendeleo endelevu, endelevu.
Simama dakika moja wewe.
Sera ya ardhi ni msingi wa ustawi na maendeleo endelevu, endelevu. Sera ya ardhi ni msingi wa ustawi na maendeleo endelevu, endelevu. Sera ya ardhi ni msingi wa ustawi na maendeleo endelevu, endelevu.
Simama wewe, simama. Smile. Haki yako haipotei.
Sera ya ardhi ni msingi wa ustawi na maendeleo endelevu,
Hauko ya ardhi.
Asante mjomba,
endelevu. Sera ya ardhi ni msingi wa ustawi na maendeleo endelevu, endelevu.
asante, asante. Jamani, makofi mengi kwa mjomba kwa igizo zuri.
Sera ya ardhi ndio msingi.
Mjomba, naomba usogee huku mbele, ambalo limevuta hisia za watu, ujumbe mzuri, lakini wanawake hawatalia tena.